Kutotimiza wajibu ni dhambi. Sasa katika utendaji kazi wa utumishi wa umma tunaweza tukasema tuna watumishi 556,000 na kitu kwenye public services. Lakini je, ni wangapi ambao wanatimiza wajibu? Wangapi wanatimiza wajibu kwamba hata amekuja asiyekuwa nacho? Kwa sababu huwa kuna ile kauli, na nayasema haya kwa sababu ya dhana ya utawala bora, kuna ile kauli penye uzia penyeza rupia. Mtumishi wa umma anajitahidi kutengeneza mazingira ya kupenyezewa rupia ndio atimize wajibu wake. Sasa utumishi wa umma wa namna hiyo kwa kweli sio utumishi wa umma tunaotaka. Utumishi wa umma tunaotaka kuona ni wa kila mtumishi kutimiza wajibu wake pasipo kushurutishwa, kujua kwamba hii ndiyo kazi niliyopewa, majukumu yangu ni haya, natakiwa kuyatekeleza ipasavyo. Namaliza kazi saa 9, lakini hili sijalimaliza leo, kwa nini liache mpaka kesho? Sogea mpaka saa 10, ndio kutimiza malengo yako ya kazi yako. Ni lazima watumishi wa umma mjitafakari. Mnapodai madaraja, mnapodai mishahara, sijui mnapodai nini, je, wewe umetimiza wajibu wako? Wewe kama mtumishi wa umma umetimiza wajibu wako? Kuna maeneo mengine unakuta yote ni taasisi za umma hazizungumzi. Barabara inajengwa leo ya lami itapita Pangani kwa fedha nyingi, lakini unakuta kuna mamlaka ya maji hapa Pangani, kuna TANESCO, kuna nani. Kesho barabara ishatandikwa, kesho kutwa watu na sululu wanachimba ili kupitisha bomba chini. Mlishindwa kuplani mapema, kujua kwamba hili linapita hapa. Kutotimiza wajibu na kufanya kazi kwa firefighting, kwamba tunafanya kazi kwa matukio.
Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa bora.
Sasa huo sio utumishi wa umma ambao tunautarajia.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa serikali
Tunategemea watumishi wa umma kufanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu, kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu, kutumia maarifa mbalimbali katika kutekeleza majukumu yao.
ndio nguzo imara ya mafanikio